God bless you. Na nadhani simu hebu angalia wale watu wana Biblia ambao wanadai lazima watumie simu. Angalia kama kuna mtu ni lazima atumie simu ama apewe Biblia. Kwa hivyo tunafurahi kwamba tuko hapa, lakini jambo ambalo ni la kujiuliza baada ya wewe kuja hapa, hakuna mtu anajua ni kwa nini umekuja, na hakuna mtu alikuwa anataka uje. Sawa sawa, ndio vitu nafaa ujiambie, uelewe hivyo kwa akili yako. Hakuna mtu alikuwa anataka uje, na kama umekuja unafaa pia kujiuliza, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anataka uje, na wewe umekuja, ulikuwa umekuja kufanya nini? Na je, unafanya kilichokuleta ama umekuja kuona umekuja? Ndio vitu ambazo unafaa kujiuliza. Ili nije hapa, hakuna mtu alinitaka nije, na kama nimekuja nafanya kilichonileta kufanya, kwa sababu ukienda mtoni, aidha umeenda kuoga ama umeenda kuchota maji. Huwezi enda mtoni kujionea tu maji, hapana, mpaka uwe na sababu. Pia kwa mambo ya Mungu ni vyema tuangalie, ndio nifike hapa, nani kataka nije? Alafu jiulize kama ni fulani alikuwa anataka uje, umemridhisha? Si ameridhika. Kwa hivyo sasa mambo ambayo tutajifunza hapa haihusiani na wewe. Sasa kwa sababu aidha ulikuja kufurahisha bwana yako asikubebe kama mtu mbaya, ama nimekuja kumfurahisha mke wangu asinibebe kama mtu mbaya. Sivyo kwa neno la Mungu. Sawa sawa. Tunafaa kuwa hapa na sababu moja ya kusikiza neno la Mungu na kuangalia upungufu wangu kwa hilo neno la Mungu. Sawa sawa. Sababu Bible haiko hapa kumhukumu mtu yote na haina mtu inalaumu. Kitu inajaribu kufanya ni inisaidie, ikusaidie urekebishe mahali kuna kasoro kati ya wewe na Mungu, sio kati ya wewe na wanadamu. Tunaelewana? Kwa hivyo lazima ufungue akili yako. Yenyewe nimekuja kufanya. Unajua unaweza kuwa umekuja vile nasemanga, umelete mwili lakini mwenyewe umeenda kwa somo. Mtakuja elewa. Kwa hivyo mambo ya Mungu ni vizuri mwanadamu ayachukulie na umuhimu fulani. Tunaweza fanya mizaha, tunaweza fanya chochote, lakini kifika kwa neno la Mungu, acha tumpe Mungu heshima ambayo anastahili, kwa sababu mimi na wewe tuliumbwa na Mungu na tuko chini ya Mungu. Aidha utamheshimu, lakini jua yeye ni mkubwa. Aidha utakataa kumheshimu, elewa yeye bado atabaki kuwa Mungu. Sawa sawa. Kwa sababu ni ujinga ukidhani uliokoka wafurahishe wanadamu wenzako, huo ni ujinga. Sawa sawa. Uliokoka utengeneze njia yako ya mahali unaenda, na hukuokokea mwanadamu awaye yote. Na ukichoka na wokovu unafanya nini? Unaachana nayo wakati wowote, saa yoyote, mahali popote. Ukisikia umechoka na mambo ya nani? Ya Mungu. Sawa sawa.
Usijipate unajilazimisha kwa mambo ya Mungu, kwa sababu Mungu hukumu yake alirahisisha hivi. Ni kazi za mtu ataangalia, kwa sababu wanadamu wanaweza mdanganya. Ndio naona ukifanya jambo mbaya hana shida, si atalipa kazi yako. Hasa akimbizane na wewe, ufanye sarakasi, ujifanye umeokoka ama umeokoka, atakachoangalia wewe ulifanya nini. Wakati uliambiwa uache ubaya, uliacha? Kwa sababu ubaya itakuondokea kama wewe utauacha. Sawa sawa. Ndani ya maisha Mungu ameweka tu vitu viwili, mema na mabaya. Sawa sawa. Na hashindani na mwanadamu. Mwanadamu yote ana uhuru wa kuchagua kati ya wema na ubaya. Wewe unataka kufanya nini? Kuna kupenda, kuna kuchukia. Wewe una prefer gani kwa maisha yako? Mungu hakuchagulii. Ndio nilikuwa naambia mtu, huwezi mwambia Mungu nipe moyo wa kunyenyekea, kwa sababu Mungu hakulazimishi kunyenyekea. Kama hutaki kunyenyekea, unafanya nini? Unakaa. Sawa sawa. Yeye alazimishi watu kufanya vitu nzuri na shurutishi watu kufanya vitu mbaya. Alimuumba mwanadamu na akampa uhuru wa kujichagulia. Wewe unataka kuwa mbaya, Mungu hana shida. Sawa sawa. Hana shida na hilo. Unataka kuwa mzuri, hana shida, kwa sababu aidha wewe ni mzuri, wewe ni mbaya, yeye ana benefit nothing. Tuko pamoja? Usidhani kuwa mzuri Mungu anafaidi kitu. Sawa sawa. Ama pia kuwa mbaya Mungu analuzi kitu. Tunaelewana? Sababu alisema nimeweka mema na mabaya mbele yako. Sasa amempa mwanadamu. Ndio naona mimi nashindwa. Yaani ujisumbue kwa mambo ya Mungu kujifanya mzuri. Kama wewe si mzuri, Mungu anajua wewe si mzuri. Sawa sawa. Lakini si wanadamu tunajisumbua, unataka uonekane mzuri. Lakini ukweli ni kwamba ndani yako unajua ni mbaya. Sawa sawa. Sasa unajua Mungu atalipa hicho kiko hapo ndani yako. Atalipa ubaya wako. So unajisumbua kujifanya mzuri ukidhani malipo ya Mungu ati ataangalia nje ya mtu. Hapana, roho yako. Sababu roho ya Mungu aliniambia leo niwaulize, mna hii tabia, nataka niwe mzuri ndio Mungu anisaidie. Sawa sawa, ndio maisha yangu eti ikuwe mzuri. Toka hapo. Aidha wewe ni mzuri ama wewe ni mbaya, Mungu anafanyanga mapenzi yake, sio vitu unafanya. Tunaelewana? So kuna wengine wetu, nataka kuwa mzuri ndio kazi yangu isiishe, kwa sababu nikikosea Mungu kazi yangu itafanya nini? Itaisha. Mbuzi anafanyanga mapenzi. Aidha wewe utajifanya mzuri, kama mapenzi yake ni ufutwe kazi, utafutwa. Tunaelewana? So usidhani utambribe Mungu kwa matendo mazuri ndio na yeye akufanyie vitu mzuri. Yeye anafanyanga mapenzi yake. Tunaelewana? Mapenzi yake. Kwa hivyo hutamshawishi ati unajua, najua nikifanya hii dhambi Mungu anaweza nizuilia vitu fulani. Hiyo ni shauri yako. Sasa usijifanye mzuri eti ndio naye Mungu akufanyie vitu mzuri. Anafanyanga mapenzi yake, kila amejiambia kufanya. Kama mapenzi yake, haijalishi wewe ni mzuri vipi, kama mapenzi yake ni ulale njaa, sawa sawa, utalala. Si ati oh, nimelala njaa labda ni kwa sababu niliongelesha fulani vibaya. Hivyo ndio mnafikirianga. Sawa sawa. Wewe tii maagizo ya Mungu, iishe hivyo. Sawa sawa. Ndio naona watu wengine vitu mbaya ikiwafanyikia, Wanaacha kumcha nani? Mungu. Ati mbona Mungu ameruhusu hii? Wewe ni nini mbele za macho ya Mungu? Bwana apewe sifa. Ili akusikize wewe, wewe ni nini? Ni tajiri kiasi gani duniani? Imagine. Kwa sababu yeye haangalii viwango vya watu, elimu za watu, anatreating watu wote equal. Tunaelewana? Aidha umesoma, hukusoma, tajiri au maskini, kwa Mungu sisi wote sawa. Tuna agree? Hivyo ndivyo anakuwa. So namaanisha huwezi muuliza Mungu swali, namuuliza kama nani, ati mbona hii imefanyika na mimi ni mzuri. Tunaelewana? Kwa akili yako najiambia ukimcha Mungu, so hakuna kitu mbaya inafaa kufanyika kwa maisha yako. Toka hapo. Mapenzi ya nani? Ya Mungu yatafanyika. Aidha wewe ni righteous ama wewe si righteous. Tunapatana? Chenye yeye anataka ndio kitafanyika. Haishi kuambiwa na wanadamu vitu anafaa kufanya Mungu. Tunaelewana wapendwa? Haishi kwa kutegemea wanadamu wamwambie leo nifanyie hii, kesho sifanye hii. Hapo Mungu alitoka. Anafanyanga chenye yeye anafikiria kufanya. Ndio unaona lazima mimi na wewe tuishi kwa mapenzi ya Mungu. Kile tunatakiwa tu kufanya, kutii na kusikiza tu sauti ya nani? Ya Mungu. Tunaelewana? Hiyo ndio mahali tunafaa mimi na wewe tu focus kila siku. Mungu anataka nifanye nini? Ndio swali tunafaa kujiuliza. Na neno lake linaniambia nini? Je, nimefanya vile neno linasema? Ndio naona tunaambiwa tuchunguze njia zetu. Tunaelewana? Mungu hayuko hapo kuchunguza njia zako. Wewe ndio unafaa uchunguze kama hiyo kitu unafanya inampendeza Mungu wako. Hivyo unaongea inampendeza Mungu wako kila siku. Tunaelewana? Kwa hivyo tusijiambie mimi sifanyi dhambi fulani, niliacha hii makosa fulani, sasa naye Mungu anafaa kuruhusu vitu nzuri inifanyikie. Toka hapo. Toka, huo si Ukristo, huo ni unafiki. Sasa huo ni ndio napata Wakristo aina hii wanaanguka kwa mambo ya Mungu kwa urahisi sana. Ati oh, mimi niliacha hizi vitu, mbona sasa Mungu ameruhusu kazi yangu imeisha, na mimi sikunywa kipombe, hata sigara niliacha kutembea na watu wabaya. Mungu hakukuita ndio sasa wewe uwe mzuri mtoanishe vitu. Tunaelewana? Hakukuokoa ndio uwe mzuri mtoanishe vitu. Tunaelewana? Anafanya mapenzi yake. Ndio naona Yakobo anasema furahini katika Bwana mnapoanguka katika majaribu mbalimbali. As long as wewe ukiangalia unajua na sijafanya dhambi, kama Mungu ameona iwe hivi ni sawa. Tunapatana? Hivyo ndio Ukristo, Mkristo anafaa kuishi. Haijalishi nini imefanyika kwa maisha yako ni mbaya, unasema okay, kama ni mapenzi ya Mungu sawa. Kitu mimi nafaa kufanya ni kulinda wokovu wangu nikitumia neno la Mungu. Tunaelewana? Kwa sababu hatukuokolewa ili tuwafurahishe wanadamu wenzetu. Hapana. Tuliokolewa ndio tuwe kundi moja ndani ya Kristo, na sote tuongozwe na neno la Mungu. Haya, kuna sehemu hii hapa, Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 4 na wa 5. Nimepata, naweza kusomea kidogo.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 4 nasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Tukishasoma hivyo, kwa mtu wa Mungu unajiulizanga hiyo verse 5, naje mimi nampenda Mungu? Tunaelewana? Unajua kila wakati unaposoma Bible unafaa unakuwa umefungua tu roho yako. So ile kitu unasoma hapo unaingiza ndani ya roho yako, ikague kama hicho unasoma unafanyanga. Tunaelewana? Sababu si hadithi. Neno ndio lilifanya ukaokoka, si ndio? Na sasa hilo neno ukifika mahali uanze kujitenga na neno, hebu niambie vile utasimamisha salvation yako. Tunaelewana? Unaweza jisaidia kweli? Neno ndio lilifanya uokoke, lakini sasa wakihubiri hilo neno vile tuliambiwa ni habari njema, mnakumbuka? Ni habari, alafu anze kusema wananihubiri. Sina maanisha ni habari njema kwako, upokee hilo neno uone ni wapi nafaa kurekebisha. Ama umekuja hapa tusengenyane? Simekuja kusikia neno. Na kama sasa ni neno, haijalishi nani atahubiri na atasema nini, kilichokuleta ni neno. Alafu najipata unasema wameamua kunihubiri na hawa wengine sasa. Kama ni wewe wanahubiri wewe, sasa hawa wengine. Yaani Mungu anakuthamini wewe peke yako, wa kuhubiri wewe na hao wengine wabaki kipofu. Kuwa na macho imaanishi unaona kila kitu, na kuwa na masikio usiringe, si kwamba unasikia kila. Sawa sawa. So usituringie kwa sababu una macho, haimaanishi unaona kila kitu chini ya jua. Na kuwa na masikio usijifanye mwerevu, si ati unasikia kila, kubali uambiwe. Sawa sawa. Namaanisha kubali uelezwe, si ati kwa sababu una macho wewe unaonanga kila kitu. Hapana. Sio ati kuwa na masikio naambia wewe unaniambia nini, hata mimi na masikio. Haimaanishi umesikia kila kitu. Kubali uambiwe. Ama yako wewe unasikiaga kila kitu duniani, tuachane na wewe mapema. Tu kwa sababu na masikio hutaki kuambiwa. Hapana. Kuwa na masikio haimaanishi ni kusikia kila kitu. Kuna vitu haujui, kubali uambiwe. Sawa sawa. Na kuwa na macho haimaanishi ushaona kila kitu duniani. Kubali uonyeshwe vitu zingine hujawahi ona. Ndio maana ya unyenyekevu. Sawa sawa. Kwa hivyo vile tumesoma verse 5 ya kwamba nawe mpende, nafaa kujiuliza mimi nampenda Mungu? Na kama nampenda Mungu kiwango gani na jinsi gani? Tunaelewana? Hiyo ndio vitu tunafaa kujiuliza wakati Bible imesema nawe mpende Bwana Mungu wako. Na maanisha ni mimi naambia. Sawa sawa. Alafu mimi ndio nafaa kujiuliza nampenda Mungu mpaka wapi? Kiwango gani? Si utapata hata umpendi. Kuja kanisani haimaanishi unampenda Mungu, ni lawama ulikuwa unajiondolea. Sawa sawa. Ama kwa hivyo mtu wa Mungu lazima unaposoma neno unajiuliza, na yenyewe mimi nampenda Mungu vipi? Ni nini ambacho naweza ambia Mungu nimefanya hili kwa sababu nakupenda? Kwa sababu huwezi mwambia Mungu kuingia kanisani unampenda. Umekuja kanisani kwa sababu umemaliza 1 2. Sawa sawa. Sasa huwezi tumia hii kama sababu ya kuweza kujibu hii verse 5. Unajua kuna kitu moja hamuelewi. Kuna watu wewe unapenda na kuna watu hupendi, lakini hawajui kama huwapendi. Sawa sawa. Usitreat hivyo Mungu. Yeye anajua kama humpendi, anajua vitu unafanyanga zinaonyesha wazi haumpendi.
Lakini kwa wanadamu tunadhani, kwa sababu kuna watu nawachukia, lakini hawajuangi kama unawachukia, na mpaka leo si hata wameweka siri, si ndio? Ama kuna watu nachukia na ukikutana nao bado utawasalimia, mtapiga story nao, hawajui roho yako, na bado inabaki unawachukia na hawajuangi. Sivyo kwa Mungu. Mungu kama humpendi anajua. Sawa sawa. Anajua kuja kwako kanisani ni wanadamu wenzako unajaribu kuwavutia waridhike na chenye unafanya. Lakini shangazwa hivi, mtakutana siku moja. Ndio na tutaki mkutane, ndio aje akwambie si hata wewe unajua huku unanipenda. Mpende sai. Tunapatana. Usikubali ufe akwambie si hata wewe unajua. Ni watu kanisa lako tu walikuwa wanajua unanipenda. Kwa sababu atapita kwa kazi zako akuulize kama ulikuwa unanipenda, hizi ndio vitu ungenifanyia. Uanze kuona aibu. Tunaelewana? Kwa hivyo mtu wa Mungu, ukisoma Biblia jiulize, na nampenda Mungu? Nini kinaonyesha ukiwa peke yako? Unajua tukiwa hapo unaweza fanya vitu, unampenda Mungu, utaanza kusema vitu. Kaa peke yako na ujiulize, mimi ninampenda Mungu? Na kama nampenda Mungu, ni nini ninafanya kumwonyesha Mungu nampenda? Kwa sababu wanadamu wanadhani kwenda kanisani, nitoe sadaka, nishiriki na wenzangu, hiyo imenitosha mimi kumwonyesha Mungu kwamba nampenda. Hapana. Jambo la kwanza, ili umpende Mungu ni lazima utambue ya kwamba yeye ni muumba wako. Jambo la kwanza, tunapatana. Ukishajua kwamba niliumbwa na Mungu mimi, na mimi ni mali ya nani? Ya Mungu. Sasa nafaa kumpenda Mungu kwa sababu aliniumba. Sawa sawa. Si nafaa nimpende Mungu kwa nampenda Mungu amenifanyia nini? Si watu wanasemanga hivyo. Nampenda Mungu, sina gari, sina nyumba nzuri, ona maisha yangu ni magumu. Ukifika hapo tunasemanga reasoning capability yako it is below average, haiwezi kukusaidia. Sawa sawa. Unafaa kumpenda Mungu kwa sababu neno la Mungu linasema uliumbwa na Mungu. Tunaelewana? Ndio nasikia Biblia inatuambia nawe mpende Bwana in capital letters, Mungu wako, si wangu. Usimpende Mungu wangu, hata kusaidia. Wewe penda Mungu wako. Onyesha Mungu wako kwamba unampenda, unamtii na uko tayari kufanya kila kitu ambacho yeye anataka ufanye, kwa sababu yeye ndiye Mungu wako. Tunapatana? Mungu anakutaka upende wanadamu wenzako, si wapende. Vitu Mungu anataka tufanye, wapendwa, si ngumu. Sawa sawa. Mungu anataka usamehe wanadamu wenzako wakikukosea, wewe unafanya hivyo. Sasa kama haufanyi, kanisa lako litakusaidia nini? Mchungaji wako atakusaidia nini? Na vitu Mungu amesema ufanye kwako ni ngumu. Kuwasamehe watu, kuwapenda watu, kuwasaidia watu, kuwajali wanadamu wenzako. Wewe hutaki kufanya hizo vitu na unataka kujiita mtu wa nani? Ukweli. Mungu kukutaka wewe uwe mzuri ni shida. Bwana apewe sifa. Unajua inashangaza sana. Ukuja kugundua vitu Mungu anataka tu, ananitaka niwe mzuri kwa mwanadamu mwenzangu, nisimdhulumu mwanadamu mwenzangu, nisimwazie mabaya, nisimchukie. Lakini kwa sababu tumelelewa ndani ya chuki na ubaya, hatusikii kuacha chuki, hatujisikii kuacha ubaya. Tumefanya ubaya kuwa part of our life, si ndio? Ubaya inakuwa sehemu ya maisha yetu. Chuki sisikii kuiacha, eti lazima niwe nina mtu ninachukia ndio nisikie vizuri.
Imagine, ni lazima nichukie mtu, ni lazima umchukie mtu. Tunaelewana? Na tunachukia watu ambao wengine hata hawajatukosea. Wewe unaonaje? Unamchukia mtu, unashindwa. Neno la Mungu limekuelezea vizuri. Kitu ya kwanza, ombea mtu ambaye amekuudhi. Sawa sawa. Wewe unataka kujiita Mkristo na mtu akikuudhi hauna muda wa kumwombea. Sasa utakuwaje Mkristo? Tunaelewana? Mtu amekukosea, Bible inasema, Yesu anasema tuwasamehe. Wewe sasa hutaki kusamehe mtu kwa sababu amekukosea, na unataka kujiita Mkristo. Kumpenda Mungu kutakuwa wapi? Sawa sawa. Kama unampenda Mungu, na Mungu ndiye anasema samehe wanaokukosea, waombee wanaokuudhi, kwa sababu ni lazima wanadamu watakuudhi. Sawa sawa. Kile unafaa kufanya, kwa sababu wewe unampenda Mungu, utawaombea wale wamekuudhi. Ndio nasema Mungu anakutaka uwe mzuri, unamtoroka Mungu kwa sababu tulizoea kufanya vitu mbaya. Tunaelewana? Ukimsamehe mtu unapoteza nini? Kumsamehe tu mtu ambaye amekukosea, kuna kitu utaluze. Kumsamehe tu, msamaha haimaanishi uchukue kitu mpatie, mwambie shika hii juu nimekusamehe. Hapana, ni kumwachilia mtu makosa yake aliyokukosea. Wewe mwambie it is okay, sawa, haina shida, ulikosea lakini imefanya nini? Imeisha, imeisha, tuendelee vile tulikuwa tunafanya nini mambo. Ukristo si kwenda kanisani, ni kumpenda Mungu na kufuata neno la nani? La Mungu. Na neno la Mungu kinachonifurahisha linanitaka niwe mzuri kwa mwanadamu mwenzangu, pasipo kuangalia rangi, kabila, sura, wembamba, unono ama chochote kile, bora ni mwanadamu, kwa sababu huyo mwanadamu pia ni mali ya nani? Ya Mungu. Sawa sawa. Siwezi mchukia mwanadamu mwenzangu na ninampenda Mungu. Inawezekana? Nawaza tu mabaya juu ya watu, alafu nataka kujiita Mkristo. Jehanamu ni kwenu, jehanamu ni nyumbani kwako. Na jehanamu, wapendwa, kitu sikudanganye, ni kubaya, ni kubaya. Wacha nikusomee maandiko alisoma Jumapili kama ulisahau. Maana kuja kanisani imaanisha umekuja kusikia neno la Mungu, si ndio? Ndio sababu nyinyi ni wepesi wa kusahau. Kama umpendi Mungu, utapendaje neno lake? So akihubiri, Yesu alisema wakiwachukia wamenichukia mimi kwanza. So ukimchukia mtu wa Mungu utampendaje Yesu? Huwezi, lazima umpende mtu wa Mungu kwanza, kwa sababu kama ametumwa na yeye na umkatae huyo, utamfikiaje Mungu? 16:27 na 28, hata ikiwezekana tutasoma mpaka 31. Nani alisoma hiyo kitabu? Soma hiyo kitabu.
27. Baba John.
Kuna kitu nataka kuambia hapa.
16. Luke 16, 27 nasema, akasema basi, Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninayo ndugu watano, ili ninao
Ninao ndugu watano.
ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Awashuhudie wasifanye nini? Asante, hebu tuangalie hiyo. Huyu ni jamaa amefika jehanamu na ameona vile kunakaa. Sawa sawa. Swali jiulize, ni watu wenu wangapi wamekufa na wamesema hii? Uambiwe sawa sawa, usikanyage wapi? Ni watu wangapi wa kwenu Walifika na wakasema akina fulani ana tabia kama zangu, lakini hii haifai kuwa destiny yake. Unajua ndugu zake watano hawakuelewa hii, hawakupata hii. Hebu tuamsikie aliambiwa nini? 30. 30. Tusome kwa tu 30.
30 nasema, akasema, la baba Ibrahimu, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Lakini
31 anasema, akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
hata sasa sisi tunahubiri, unadhani tunafanya mzaa, ni roho yako tunahurumia. Bwana apewe sifa. Ni kwa faida yako. Watu wangapi wa kwenu wamesema haki labda ni mtu afufuke, naye hapa aliambiwa hakuna, kwa sababu wale watu wako duniani tunahubiri habari za jehanamu, si ndio? So kuhitaji mtu kufufuka, si tunakwambia jehanamu ni mahali pabaya, usifanye dhambi utaishia mahali pabaya. Sasa kama utatupuuza sisi, huyo hawa nao wananiambia nini? Hata mtu akifufuka atakwambia nini? Si kiburi chako ni kile kile. Tutapatana. Ndio najiuliza watu wangapi wa kwenu walifika huko na wanasema hivi. Mshaizika kwa watu wenu wale mko hapa? Wale mko related na damu washasema hii ya kwamba fulani vile namjua na kiburi chake, hakiambiwa asikie hiyo maneno, anaambiwa dunia asikuje wapi huku. Huyu jamaa hakutaka ndugu zake watano, na hivi tunaongea na wewe leo hii walimjoin, akasikia uchungu sana. Bwana apewe sifa. Sababu aliambiwa huko duniani wako na manabii na mitume, si ndio? Wako na Musa. Yaani akina Musa si ati akiongea hivi huyu Musa alikuwa bado ako hai. Si ndio?
Hata shosho yangu aliletanga mtoto akaniambia, niambie ndugu yangu na dada yangu waokoke.
Akakwambia waokoke. Ukawaambia?
Nikapuuza.
Si unaona alirudi. Akakwambia we huku naye anaitwa Kanali.
Ati waombe huyo mtu wako maombi.
Huyu mtu
Wangu.
mwenye unaomba na watu wanasema wanaabudu shetani. Hey. Waombe huyu mtu, wewe unaombanga. Na hapa hapa tu ndio watu wanasema tunaabudu nani? Wanadamu achana nao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii ni ujiulize, ni nani wa kwetu amekufa na amejaribu kutaka nisimjoini ndani ya moto kwa sababu ya tabia zangu. Ati tutachomeka wengi, utachomeka peke yako. Acha nikwambie. Na shetani anataka umfuate akucheke ukichomeka. Kwambie si ulikataa maneno ya mtu wenu, haya ndio malipo. Tutapatana. Kwa hivyo wewe unadhani ukipuuza maneno ya Mungu sisi tunapoteza. Ukiignore unadhani wahubiri wanapoteza shauri yao. Itakufikia vile ilifikia utajiri. Sawa sawa. Alisema ana ndugu watano na wana tabia kama hii, na tabia kama hii itawaleta huku, na ni mahali pa mateso. Yesu alikuja kukuokoa ndio usiende mahali pa mateso. Ndio naona ni wewe anathamini, sio vitu ambavyo zinakuzunguka. Bwana apewe sifa. Ni roho yako anaangalia. Upoteze kazi, uishiwe na pesa, yeye anaangalia tu roho ya iingie kwa uzima wa milele. Vile niliwaambia shetani, niliambia shetani amedanganya wanadamu ya kwamba Sasa kama uko kwa uzima, kuna nini ingine mzuri ambayo unaweza compare na maisha ya hapa duniani? Niliambiwa niwaambie kitu cha kwanza hapa duniani, pesa sio kila kitu. Tunapatana? Number one, pesa sio kila. Ukidhani, usijidanganye, ukipata pesa maisha yako yatakuwa sawa. Pesa si kila kitu. Jambo la kwanza, pesa haziwezi nunua peace. Hata uwe nazo kiasi gani, haziwezi nunua amani. Namba mbili, pesa haziwezi kuondoa hofu. Hofu haziwezi ondoa hofu kwa maisha yako. Tunapatana? Jambo lingine, pesa haziwezi kuzuia kitu kibaya kisifanyike. Kwa mfano, ajali, kifo, magonjwa. Sawa sawa. Pesa zinaweza zuia ajali, kifo, magonjwa. Pesa haziwezi, kwa sababu adui hutuonyesha lazima uwe na pesa ndio uwe na maisha mazuri. Hivyo ndio tunadanganywa, ndio unaona tunazitafuta usiku na mchana, mpaka watu wanaamua kuondoa uhai wa watu wengine ili wapate nini? Pesa. Tunaelewana? Kwa mfano saa hii tuongee kuhusu pesa haziondoi hofu. Nikwambie, kwa mfano sasa hivi uwe na pesa tuseme shilingi tuseme 20K, sawa sawa, na kitu kibaya kinafanyika huko Siaya, area hiyo ya nyumbani, usikie kuna mlipuko umetokea, sawa sawa, na ukiangalia kwa news ni area ya nyumbani, nini itakustrike ya kwanza kwa akili yako? Area ya nyumbani kuna mlipuko umetokea.
Kama jamii yangu
Kitu ya kwanza, hofu ndio itakustrike ya kwa na si uko na 20,000 utasema juu niko na 20,000 hata kama imelipuka nyumbani, bora mimi niko na pesa. Hofu itafika. Watu wetu, je, wako salama? 20,000 zinaweza waweka salama? Hapana. Tunapatana. Kwa mfano, umebahatika umeenda ng'ambo, labda umepata kazi uko huko na familia yako iko hapa Kenya, na sana sana iwe ni Nairobi ama ni hiyo Kibera, alafu sikie Kibera kitu mbaya imefanyika huko na watu wengi sana wameangamia, na uko majuu mahali una kila kitu kwa boma, lakini usikie tu Kibera watu wengi, nini itaingia kwa akili yako? Je, haya maisha mazuri utayathamini? Huwezi sema after all, si mimi niko vizuri. Hofu ya watu wenu, sawa sawa. Kwa hivyo ndio naona dunia ukiangalia ni machafuko, sawa sawa. Kwa nini tukienda mbinguni ni tofauti na duniani? Mbinguni hautakuwa connected na mtu yeyote, sawa sawa. Hautakumbuka mtu na hautajua mtu, ni wewe. Sasa huna hofu tena ya mtu yeyote. Tunapatana madeni. Kwa mfano kama saa hii wale wako kwa ndoa, bwana yako kama hayuko karibu na wewe na labda amechelewa kufika nyumbani, nini inakuwa kwa kichwa yako wa mama? Hujui ako wapi na ako na nani. Sasa hata kama chakula iko kwa meza, unaona vile uko connected na mtu wako. Kwa mfano ni saa 3 ya usiku na hajafika bwana yako sasa, na hujui ako wapi, utakula hii chakula na raha? Kwa nini? Si huwezi sema si ni maisha yake. Unaweza sema hivyo?
Ati afanye chenye heaven. Sasa vitu kama hizo unajua hakuna. Ukifika huko ni wewe ndio unasikia kuna peace ya kutosha. Hakuna kitu utafikiria tena, hakuna madeni, hakuna kufikiria mambo ya bwana au bibi. Tunapatana? Ni wewe na ni wewe. Sasa unaridhika na mandhari yale yako hapo, huna hofu tena ya ati Kariobangi kumefanyika hivi, sijui fulani amefanyika nini. Ndio nasikia Yesu anasema huko ni kupumzika. Sawa sawa, hakuna kitu inaingia kwa akili yako, watu waoni hivyo. Ndio naona naye wale watakosa heavens, watakuwa na kaenjoy, watakuwa na kapitia na ni forever. Ndio naona sitaki mimi kwenda hell, sababu maisha yangu yakiisha hapa, wacha ning'ang'ane kuwa mzuri, niende nikaboeke mbinguni, sababu mnafikiria ni kuboeka kuliko kwenda kukaa wapi? Kwa moto. Kwa hivyo hii message yote mpendwa, inatutaka tuimarishe uhusiano wetu na Mungu na neno lake. Ndio jiulize, kwani Mungu kunitaka niwe mzuri imekuwa shida? Bwana apewe sifa. Kwa sababu hii kelele yote tunapiga ni uache dhambi, uache ubaya, ukuwe mzuri. Tunapatana? Unajua watu wanasemanga huwezi fanya urafiki na polisi. Sika unajua. Hata kama ni mtu wa familia, kwa nini? Ni ile training wanaendanga. Akirudi hatambui mtu yeyote wa familia kwa sababu yeye ni polisi. Bwana apewe sifa. Nini limbadilisha? Si ni training. Yale mafunzo alipata huko. Mbona wewe huwezi badilishwa na neno la Mungu? Ile training umepata kutoka kwa Biblia, uapply hiyo. Vile polisi ana apply vitu alifundishwa. Tupatana kwa maisha yake ya kila siku. Ama na Mkristo wewe unafundishwa, yani inamaanisha kuwa mzuri, si uapply uzuri kwa wanadamu wenzako. Uwapende, uwajali, kwako wewe imekuwa mzigo. Ni ubaya tu, ni chuki tu. Mtu hajakufanyia kitu unamwazia mabaya, unataka kwenda kinyume na maisha yake. Tunaelewana? Unataka bibi yake, unataka bwana yake. Akikusongeza tu karibu kwa mwili, aidha uchukue bibi yake ama uchukue bwana yake. Hiyo ndio tunaona ni mzuri, ndio inatufanya tunaona mambo ya Mungu ni kama ngumu. Tulizoea dhambi. Tukiambiwa tuache dhambi tunaona ni kama tunaluzi. Baba wa akili. Wewe ukiambiwa uache dhambi ni kama unapotea na hujui madhara ya dhambi. Ndio Biblia inakwambia ni makubwa. Na dhambi unafanya usipoacha, imagine wewe ndio utalipia, si mtu mwingine. Kuishi ni bahati na kufa ni lazima. Kwa hivyo ukiwa hai, usijivunie kutenda mema. Tunaelewana? So kuja kwako kanisani, piga hatua, jiambie, he, yenyewe neno limenisaidia, nilikuwa hivi na sasa nimefika hivi. Si ati ile tunaambianga wewe umejifunza nini, mnatuchapa na uongo hapa. Ni wewe ndio unafaa ukae chini ujiulize, je, haya mahubiri yamenisongeza mpaka wapi? Naweza sema ni nini nimeacha, ni nini ambacho nilikuwa nafanya na sasa sikifanyi tena, na nataka kuendelea hivyo. Sawa sawa, nataka kuendelea kuwa mzuri, nataka kuendelea kuacha hizi vitu zote. Uchoyo inasaidia nini? Kutokusamehe. Juu umekataa kumsamehe mtu, wewe umebenefit na nini? Juu unamchukia huyu mtu, unajua tukikataa kumsalimia hafi. Sawa sawa. Sasa chuki yako imekufaa nini? Ile nilisema unafanya biashara na unalala njaa.
We tumia tu akili ya kawaida. Juu nachukia huyu mtu, nafaidika na nini? Huyu naye namdharau, hawezi niambia kitu, unafaidika na nini? Ukishadharau watu wengi, mwisho wa mwezi unaenda kuchukua kama mshahara mahali. Ukishachukia watu wakifika 10, bonus yako inaongezeka? Hapana. Uwe na ubaya na watu inakusaidia nini? Akimi inanishangaza. Mtu hajakufanyia kitu na unamchukia na unasikia raha kweli. Na neno la Mungu liko hapo linatufunza wema. Hatuchelewi kanisani, kumbe ni sura tunakuja kuonyesha. Tunafaa kutoka hapo. Wakihubiri narudi nyumbani na nini? Wote wanasema ulikuwa uelewangi kitu. Nishaona na mtu anajaribu kusema, unajua kuna marafiki zako hapa bado wanang'ang'ana sana kusikiza, lakini Bible inasema hata wakitazama hawao, hata wakisikia hawaelewi. Yenyewe akishindwa anasema, na walikuwa wanahubiri nini yenyewe? Sikuna mtu hata leo atatoka akifika hapo nje na yenyewe, kaka jamaa kalikuwa kanasema nini? Haka kamzee kalikuwa kanasema kuwa na macho imaanishi unaona kila kitu, na kuwa na masikio. Kwa hivyo mpendwa, tunajaribu kumaanisha nini? Tuzamishe mioyo yetu, mawazo yetu kwa neno la Mungu. Tunaelewana? Yaani jaribu kadri ya uwezo wako. Ndio hauelewi vile wanahubiri, lakini uchukue Bible vile tumesoma kama hii rahisi ya kwamba huyu jamaa alisema ninao ndugu watano, ningetaka mtu aende washuhudie wasije pia wakafika mahali hapa pa mateso. Hiyo huhitaji fafanuzi zaidi, na tumesaidiwa ya kwamba kuna watu wa kwenu wameshawahi kufa na wakajipata jehanamu, washawahi sema hivi. Sasa wewe ambaye uko hai, kwa sababu una nafasi ya kurekebisha, ni hatua gani unachukua? Tunapatana? Hiyo tu rahisi, hiyo si ngumu kusema na yenyewe. Yenyewe shangazi yangu alikufanga. Inawezekana alifika huko na akanikumbuka. Yeye alikufa kwa sababu ya matendo yake yalikuwa mabaya, kwa mwenye dhambi akaenda jehanamu. Sitaki kumjoin huko, wacha niache hizi vitu, neno la Mungu linasema ni mbaya. Sawa sawa, ni mbaya kwa Mungu. Tukisoma hizi vitu, si kwamba mimi nazichukia. Tusiambiane uongo, tuache ubaya. Sawa sawa, uasherati, tamaa. Si mimi Robert nazichukia, zinaandikwa kwa Biblia na Mungu anazichukia. Sawa sawa. Kwa hivyo, kwa sababu mimi najiitanisha na Mungu, ni mimi nafaa kuacha hizo vitu moja baada ya ingine, niishi maisha yangu. Sawa sawa, tunapatana. Nijaribu kuishi maisha ambayo Mungu aliyeniumba anataka niishi. Nianze, nikitaka kuanza, naanza kwa kuwasamehe watu. Ndio kitu rahisi, maana watu kukosea ni rahisi sana, si ndio? Hao wako karibu kila siku, una practice na hao. Mtu anakukosea, unamuongelesha, unampenda, unafuta makosa yake. Sawa sawa, hiyo inakuwa ngumu. Ndio mimi naulizanga, kwani lazima ukasirike eti tumekosewa? Tunapatana. Ingine, mtu akishakuudhi, unajua huyu naye amequalify, nikienda kwa maombi yangu ya jioni nimuombe, sababu huenda ni shetani alifanya anikosee, nataka nifukuze shetani ndani yake. Sasa surely tunasema Waluhya ni wazuri, wokovu wao anawekanga kwa mavazi, kwa kanzu. Ndio kitu rahisi Mluhya anaweza fanya na bendera, lakini kufuata neno la Mungu kwao ni ngumu sana. Mluhya mwenye ameokoka lazima akuwe na kanzu. Kanisa ambayo haina kanzu haipeleki watu mbinguni. Kanisa ambayo haina bendera haihubiri ukweli.
Yaani hizo vitu za kuonyeshana nje na utu wa ndani umeoza, ni chukizo kwa Mungu. Sawa sawa. Wewe unataka gani? Unataka tu introduce kanzu. Kipita mahali wanajua, oh, huyu ni silevu wa mwanzilishi wa lile kanisa. Tunaelewana? Salvation ni roho yako kwa kufuata neno la nani? La Mungu. Biblia inasema wazi ni kwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Jibu ni kwa kutii, akilifuata neno la Mungu. Sasa swali ni wewe jiulize, ninatii, ninafuata neno la Mungu? Ezekiel 18 mstari wa 26 na kuendelea.
Kuanzia hapo.
Tupeleke tu pole pole na mtaratara.
Ezekieli 18 nasema hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema, je,
Ezekieli 18:26.
oh, 26. Nianzie hapo.
Pole pole pole. Basi. Sababu nilikuwa nimeiona hapa nikadhani nimesema.
26 inasema, mwenye haki atakapogairi na kuiacha njia yake, haki yake na kutenda uovu, akafa katika uovu huo, katika uovu wake aliyoutenda atakufa.
Kweli?
Tena mtu mwovu atakapogairi na kuuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai, kwa sababu atafakari na kugairi na kuyaacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi, hatakufa.
Kweli. Kweli? Hataishi, hatakufa.
Lakini nyumba ya Israeli husema, njia ya Bwana si sawa. E nyumba ya Israeli, je, njia zangu sizo zilizo sawa?
Sawa.
Njia zenu sizo zisizo sawa?
Sawa.
Basi nitawahukumu ninyi, nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadiri ya njia zake, asema Bwana Mungu.
Kila asema nani? Fanyeni aje?
Rudini mkagairi na kuyaacha makosa yenu yote, basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu.
Uovu. Yes. Tupilieni mbali
Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mlioyakosa.
yote. Kweli
Jifanyieni moyo mpya ya roho na roho mpya.
na roho.
Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi gairini mkaishi.
Kaishi. Hapa ni Mungu anaongelesha watu wake. Sawa sawa, jinsi wanavyoweza kupelekana na yeye. Anasema ukiwa mwenye haki na uache haki yako, ufanye vitu mbaya, hata kama ulikuwa mzuri, hiyo vitu nzuri itahesabiwa mahali. Tupatana. Kwa hivyo anajaribu kusema tafakarini, wewe jaribu kuangalia wewe mwenye ni wapi ninakosea Mungu wangu. Sawa sawa, ni wapi sipelekani na neno la Mungu. Anajaribu kumaanisha tunaposhiriki haya mambo ya Mungu sio tunakutana tufurahishane. Sawa sawa, ni kila mtu peke yake, kwa sababu yeye atahukumu kila mtu peke yake. Tukikutana hivi tusijidanganye ati wanahubiria fulani, wanaambia fulani. Ni wewe unaambiwa. Ndio nilianza kwa kusema ukija hapa wewe ulikuja usikie neno la nani? Hivyo hakuna mtu amekuja kufurahisha. Sawa sawa. Tutoe hiyo nini hata wewe sasa nimekuja wameridhika. Nani ana benefit inakuja kwako? Hakuna. Sawa sawa. Ndio unaona Mungu anataka wanapoongea neno lake kuwa mwepesi wa kurudi ndani ya roho yako. Sawa sawa.
Ndani yako, kwa sababu unajua nasikitisha, unakuja church na umefura, umenunia nani? Tony, unaweza kuja church umekasirika. Sasa utakuwa ni nani wewe unafuria? Tupatane. Ama ndio unaona Biblia inasema tufurahi tukienda katika nyumba ya nani? Sasa ukijipata umenuna, usijiulize na hii ujinga nilitoa. Sababu mwenye anaweza kufura tu tukiwa hapa ni shetani. Alafu unajipata kwa hii nyumba, hizi vitu zote wanaongea kanisani, wewe una raha nazo. Sawa sawa. Shetani anakuambia nani wewe wanaingilia. Kumbe ni yeye tunaingilia, ako ndani, alafu anakuambia wewe ni wewe wanahubiri. Na ni yeye amekaa hapo. Sasa badala ya kuacha usikie, unafaa mwambie shetani, wewe ni wewe wanataja hapa. Mimi nimekuja kusikia neno la nani? Na kama wananihubiria inamaanisha wewe unanisumbua. Sawa sawa. Ndio unaona kuna mahali nasema usimpe ibilisi nafasi. Ni kwamba na maana hivi, wakati tunasikia haya maneno yakisomwa vile yamesomwa hivi, unafaa unatembea ndani ya hayo maneno. Achana na yangu Robert, wewe angalia hayo maneno ni nini kinasemwa. Sawa sawa. Wanasema tugairi, sawa. Tunasema njia za Mungu sio sawa. Naye anasema hapana, ni njia zenu ndizo zisizo sawa. Sasa mimi nafaa kuangalia we, kwani Mungu ameona nini ambayo si sawa? Labda ni haya maongezi yangu. Nikikaa na watu ninaongea ni kama mtu ambaye hajaokoka, labda Mungu alafu najiambia na nitarekebisha. Sawa sawa. Nikikaa na hawa watu wameokoka, hawajaokoka, sifai kusupport mazungumzo yao. Wakisengenya mimi sifai kusengenya, wakilaumu mimi sifai kulaumu, kwa sababu mimi ndio nimefanya nini? Nimeokoka. Tunaelewana? Sasa hapo utakuwa umelipatia neno la Mungu nafasi ndani yako, na kwa kulitii neno la Mungu utakuwa unajiunganisha na Mungu. Lakini wewe, shetani anaingia ndani yako, anataka kuonyesha Mungu ni mbaya. Tunapatana? Mungu ni mbaya. Tangu lini? Kama ni mbaya, mbona akakuumba? Mbona amekuhifadhi mpaka leo? Halafu shetani anakuambia ni mbaya. Si unaona hii na hii haingefaa kufanyika, na yeye ndiyo amefanya. Alafu anakuja anajificha nyuma yako, wewe na yeye mlaumu nani? Mungu. Tunaelewana? Tangu lini shetani akawa mzuri, Mungu akawa mbaya? Tangu lini? Usitumie akili yako, uache kuwa mjinga. Unajua shetani anatuambia hapa, anatumianga ujinga yetu. Akili tulipewa lakini hatutaki kutumia. Anakuongelesha, unakubaliana na yeye, na yeye ni adui yako. Tunapatana. Anakutumia mpaka wewe mwenyewe unaanza kulaumu watu wa nani? Wa Mungu. Na sasa mumepakana shamba, mnakoseana kwa shamba. Useme huyu hata huyu jamaa hata kama anajifanya mtu wa Mungu, nilipata amesongeza mpaka wa nini? Wa shamba. Unawachukia watu wa Mungu bure. Ni kwa sababu shetani anawachukia na tumemkaribisha ndani yako. Anakufanya pia wewe unasikia ni kama unafaa kuwachukia. Sijiulize ni kwa nini. Tupatana. Fikiri ya kwamba sisi ni wenye haki. Tutakapogairi na kuiacha haki yetu na tutende uovu, tutakufa katika uovu wetu. Sawa sawa. Mungu anamaanisha nini? Ya kwamba ndio tumekosea, but bado tuna muda wa kurekebisha. Uzuri wa nani? Wa Mungu. Asemi kwa sababu umekosea angamia. Na wewe unataka kujiita Mkristo, unataka Biblia iseme nini? Sinafaa kutuambia hivi ama ya kwamba gairini mkaache. 28 inasema kwa sababu atafakari na kugairi na kuyaacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi. So ni mimi nikae chini niangalie vitu ninasema, vitu ninafanya, Nikiona ziendani na neno la Mungu, niachane nazo kwa faida yangu. Tunapatana? Sasa hiyo pia ni ngumu. Tunataka Mungu aseme gani ingine? Kama hii ni ngumu, sasa ni Bible gani ingine itaandikwa tufuate kama tuwezi fuata hii kwa faida yetu na mahali tunaenda? Sababu Mungu anajua dunia itaisha. Mungu anajua mimi na wewe tutakufa. Sawa sawa. Lakini anataka tutengeneze njia zetu ili tukifa tuende mahali pazuri, tukikubaliana na neno lake. Tukikataa, kuna mahali pabaya ambapo shetani anataka kila mtu aingie huko. Wewe unadhani ni mchezo? Ndio shetani ang'ang'ane hivyo. Si anajua ni kubaya kweli. Ndio hataki watu waende kwa uzima. Wewe usikubali. Vile Biblia ilituambia wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Una mamlaka ya kukubali kwa hasara yako, una mamlaka ya kukataa kwa faida yako. Enda nyumbani ukatafakari hiyo Ezekiel 18, utafakari Deuteronomy 6 verses 5. Kama wewe ni mtu wa nani? Yes. Hiyo inakwambia mpende nani? Mungu. Uangalie na ndio naenda kanisa na je, nampenda Mungu? Sawa sawa. Na hawa hii tumerudia Luke mtakatifu ya kwamba huyu jamaa alijaribu kutetea ndugu zake watano. Ni watu wangapi wa kwenu wamekufa na wamejaribu kukutetea usiwajoin? Na wewe hapa unataka kuliasi neno la nani? La Mungu. Tunaelewana? Situonane.